Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Novemba 20 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema mtumishi wa wote. Limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 13 na ile aya ya 14. Neno la Mungu linasema, basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Yohana Mtakatifu sura ya 13 aya 12 hadi ile ya 17. Ndani ya wanadamu kuna mwelekeo wa kujihesabu kuwa bora zaidi kuliko wanadamu wengine, kufanya kazi kwa ajili ya kukidhi matakwa binafsi, kutafuta nafasi ya juu zaidi ya watu wengine, na mara nyingi hali hii husababisha kuwafikiria wengine vibaya na kuweka uchungu rohoni. Kaida inayotangulia meza ya Bwana ni kuondoa hali hii ya kutoelewana, kuwatoa wanaume na wanawake katika ubinafsi wao, kuwatoa katika nguzo za kujiinua na kuwaweka katika unyenyekevu wa moyo na kuwafanya wahudumiane wao kwa wao. Mlinzi mtakatifu kutoka mbinguni huwa anakuwepo katika huduma hii ili kuifanya ya kujichunguza ndani ya mioyo yao na kushawishika kuwa ni wenye hatia na ya uhakika wenye baraka wa dhambi zilizosamehewa. Kristo katika ukamilifu wa neema yake yupo ili abadilishe mtiririko wa fikra ambazo zimekuwa zikikimbilia katika mifereji ya ubinafsi. Roho Mtakatifu huweka uhai katika fahamu za wale wanaofuata mfano wa Bwana wao. Wakati unyenyekevu wa Mwokozi kwa ajili yetu unapokumbukwa, wazo hushikamana na wazo, mnyororo wa kumbukumbu unaamshwa, kumbukumbu za wema mkubwa wa Mungu na upendeleo na upendo wa marafiki wa duniani. Wakati wowote kaida hii inaposherehekewa kwa usahihi, watoto wa Mungu wanajengwa katika uhusiano mtakatifu na wanasaidiana na kubarikiana wao kwa wao. Wanafanya agano kuwa maisha yatatolewa kwa ajili ya huduma isiyokuwa na ubinafsi. Na huduma hii sio tu kwa ajili yao peke yao mmoja kwa mwingine. Eneo lao la kazi ni pana kama eneo la Bwana lilivyokuwa. Ulimwengu umejaa watu wanaohitaji huduma yetu. Watu walio maskini, watu wasio na msaada, watu wasio na elimu, wako kila upande. Wale ambao wamewasiliana na Kristo katika chumba cha juu watatoka na kwenda kuhudumu kama yeye alivyotoka na kwenda kuhudumu. Yesu aliwatumikia watu wote. Alikuja ili awe mtumishi wa wote, na kwa kuwa aliwatumikia wote, atatumikiwa tena na kuheshimiwa na wote. Na wale wote ambao wanataka kushiriki tabia yake ya kiungu na wanataka kushiriki naye furaha ya kuona roho zilizokombolewa, ni lazima wafuate mfano wake wa huduma isiyokuwa na ubinafsi. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anauliza, Yesu aliyekuja kuwaokoa wanadamu walioanguka mara nyingi aliwatumikia waliopotea bila kutarajia kupata chochote kama malipo. Je, ninafanya kama alivyofanya ninapowahudumia walio katika mahitaji? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.